Tukiachana na hayo, kamati ya fedha ya Bunge la Taifa iko chini ya shutuma za Wakenya kuhusu shughuli ya kupokea maoni kuhusiana na mswada wa fedha wa mwaka 2024, ikidaiwa kuwa maoni hayo huwa hayana maana yoyote kwani yanapuuziliwa mbali. Kamati hiyo Jumatano imeandaa vikao faraghani kuangazia mapendekezo hayo na kuandaa ripoti ambayo itakayowasilishwa bungeni wiki ijayo. Jeff Kirui na taarifa zaidi.
Zaidi ya Wakenya 600 wakiwemo washikadau wa sekta mbalimbali walifika mbele ya kamati ya fedha ya Bunge la Taifa kuwasilisha maoni yao kuhusu mapendekezo ya kuongeza ushuru kwenye mswada wa fedha. Vikao ambavyo viliweka wazi viwango vya imani ya Wakenya kwenye shughuli hii.
We have participated in other public participation, and most of the issues we raised and the proposals we made were never put into use, they were ignored. So I decline to make any proposal because I feel whatever we say will not be put into use.
Hofu yao ikiongezewa uzito na matukio kwenye mswada wa fedha wa mwaka uliopita, ambapo licha ya kuwa Wakenya wengi pamoja na wataalamu wengi walipinga pendekezo la kuongeza ushuru wa VAT kwa bidhaa za mafuta kutoka asilimia 8 hadi 16, sheria ya fedha iliongeza ushuru huo bila kuzingatia pingamizi za Wakenya na kusababisha mfumuko wa bei ya mafuta.
Anybody who wants to check proof of public participation, check the Finance Bill of 2023, compare it to the Finance Act of 2023. They're not the same document. And the difference between the bill and the act were views that came from the public through public participation.
Pendekezo la kutoza ushuru wa asilimia 16 wa VAT kwa mkate na ushuru wa asilimia 2.5 kwa umiliki wa gari ni baadhi tu ya mapendekezo ambayo yamepingwa vikali kwenye vikao vya kupata maoni kutoka kwa Wakenya.
Bread is staple food in Kenya, especially for low-income earners. The taxation will raise the cost of living with devastating impact on the economic welfare of the citizens.
Kamati hiyo sasa inatarajiwa kuwasilisha ripoti ambayo kimsingi inapaswa kuwa imejumuisha maoni na mapendekezo ya Wakenya na kuarifu matozo ya ushuru wa mwaka 2024 mwaka 2025.
As we retreat, we want to assure Kenyans that this was not an exercise in futility. We want you to hold us to account on the views that what the bill is and what the committee report is going to be. We are going to make sure that we accommodate as much as possible the views of Kenyans, even as we try to balance generating revenue to fund the budget estimates of 24-25.
Jeff Kirui, KTN